Mzee Otomali Fransis Mpanda kwa kukaa mwenyewe bila kushawishiwa na kuja na wazo ambalo linazilenga tunu zile za taifa. Moja ya tunu ambayo Tanzania tunajivunia ni Muungano. Mzee huyu kwa mapenzi yake kwa nchi yake, kwa uzalendo kwa nchi yake, kwa kuguswa na mambo na taifa lake, ameamua kutengeneza hiki kinyago ambacho kinamuonyesha marehemu baba wa taifa, lakini kikiwa na mtu ambaye anawakilisha upande wa pili, akatengeneza kinyago hiki kwa ajili ya zawadi kwa taifa lake. Pamoja na kutengeneza kinyago hiki, amesisitiza kwamba yeye naye ana kiwanda, kiwanda chake mazao yake ndiyo haya, na anakubaliana na serikali ya awamu ya tano kuhusiana na masuala ya viwanda. Mimi nimepokea zawadi hii na nitaifikisha kwa Mheshimiwa Rais kumuonyesha kwamba wapo watu wazima kama ulivyosikia na miaka 78, lakini anayekubaliana na sera ya Tanzania ya viwanda na yeye akishiriki.
Uchongaji huu nikafikiria kwamba muungano Tanzania na Unguja upo mpaka hivi sasa, watu wanaelewana, viongozi wanaelewana, hawana matatizo yoyote. Ngoja sio nijaribu nitengeneze kinyago aina fulani. Wakati ule baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alivyochanganyisha mchanga wa Unguja, wa Zanzibar, tuseme Unguja na Tanganyika, nikakitengeneza na ndio hichi hapa. Nia yangu na makusudi ni kupeleka ipitie kwa rais wetu wa Muungano John Pombe Magufuli, ipitie kwake nimpe. Sasa yeye maana ni ya kitaifa, sio nampa zawadi ya peke yake, hapana. Hii ni ya kitaifa, mikoa yote wajue kwamba kuna Otomali Francis Mpanda amechonga kinyago cha kitaifa, amemkabidhi kiongozi wetu Rais John Pombe Magufuli kwa muungano ulivyokaa vizuri. Ndio hichi hapa kinyago hiki. Kiongozi wetu wa taifa wa serikali ya muungano, kwa kweli siku nyingine natoa michozi kuninogea, maana naweza nikafurahi mpaka natoa michozi kwa juhudi zake. Hakai chini, anawaongoza wafanyakazi, wakulima na wafanyabiashara, hasa upande wa viwanda. Hili liko mbele sana. Kiongozi huyu Chonde, Mungu mbariki sana, aendelee hivyo hivyo tu. Ushauri wangu ni hivi, tusidanganyike na wachochezi wa nje. Muungano uko pale pale, na sasa hivi ndio unapaa, unawaka ile vizuri sana, hauna matatizo yote. Lakini mzee ni dawa, mzee yote dawa. Anaweza kuongea mzee mahali fulani, msitusahau wazee katika muungano huu, mtujue muungano upo tu, na Mungu nchi yetu ameibariki, haina matatizo yote. Wakifanya kurupu wanakamatwa, wakifanya kurupu wanakamatwa. Unaona, muungano uendelee vizuri na Mungu atatubariki tu kama hapa tulivyo.
Ameongelea kuhusu uono wake, ana tatizo kidogo la macho. Ofisi yangu italishughulikia na kuhakikisha sasa huyu mzee anapata matibabu, na hivi alipo hapa anasema akipewa nauli ya kwenda Dar es Salaam kuna sehemu ambako ana ndugu wameshamuonyesha anaweza kupata miwani. Nitafanya hivyo nihakikisha anaenda anapewa tiba, lakini tutafanya chini juu kuhakikisha zawadi hii inawafikia viongozi wa kitaifa ili waone kwamba kuna watu wanaothamini muungano na kuna watu ambao wanauombea muungano uendelee kuwepo.